Ili kuwa mfanyabiashara mjanja zaidi ni lazima utazame Biz Talk ya DSJ TV. Mimi naitwa Safina Joseph. Leo tunadondoka mitaa ya Ilala sokoni kwa ajili ya kuzungumza na mkuu wa soko pamoja na wafanyabiashara wa eneo hili. Utaratibu gani ambao unaendelea, wafanyabiashara wanapitia changamoto gani? Karibu. Nipo na kaka atakwenda kutuelezea changamoto na vipi ambavyo wanapitia, faida wanazopata, wanaenjoy nini katika biashara yao. Mambo vipi?
Safi, inakuwaje?
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Amadi Juma.
Omari Juma.
Amadi Juma.
Amadi, unafanya biashara gani?
Anafanya biashara ya t-shirt na pants na pullover pia.
Kwa nini t-shirt? Kwa nini usifanye biashara nyingine?
Hiyo ndio biashara niliochagua kwa sababu naona ina urahisi kuuzika na watu pia wanapenda hivyo.
Kwa hiyo umeona kwa sababu ina urahisi ila pesa hamna hapa.
No, pesa ipo, sio sana lakini pesa ipo.
Pesa ipo.
Ndio.
Yani hapa kwenye soko la Ilala changamoto gani ambazo mnazipitia? Wengi mmejaa vijana kuliko watu wazima.
Changamoto tunaopitia hapa labda ni ile situation, kwa mfano kuja labda kama kusumbuliwa na maeneo, naona kama mkuu wa soko labda kutuelekeza kwamba hapa ni eneo la parking za magari hivyo. Kwa hiyo tunakuwa tunatolewa, tunahamishwa hamishwa.
Lakini yote ni sababu ya utaratibu, kama ambavyo mkuu wa soko amesema kuna utaratibu unaendelea. Kwa hiyo tunajua kabisa utaratibu unaendelea, sio kwa sababu mnahamishwa kusudi.
Ya, ni mojawapo ya sababu ndio, na ni utaratibu uliowekwa, lakini ndio changamoto inayotukumba sana hapa hivi.
Changamoto naona virasta virasta hapo.
Kawaida tu, si unajua Mario.
Mitumba na virasta virasta.
Ya, unyama ni mwingi.
Basi tupige biashara kidogo.
Ni wa?
Tupige biashara kidogo, watu wanataka kusikia biashara yako, wanataka kujua unauzaje, mtu avutiwe na biashara ya mitumba na yeye aje kufanya biashara kama wewe.
Biashara mimi sinofanya kwa mfano kama kwenye biashara yangu hii hapa. Zeni nikisimama kama hivi hapa, wateja kama unavyopita hivi mimi nawaita 2000 mbili hivyo.
Sio aina ya kushika mkono wa dada na kuambia njoo nunue bukta.
No, kwa mfano mimi nikiwa unapita hapo, kwa mfano nimesimama juu hapa hivi, yani tunapiga debe saa 2000 mbili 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 mbili, kwa mfano nimeshika nguo yangu hapa hivi 2000 mbili 2000 mbili, zeno unapita utanogewa, utakuja kuiangalia.
Unawaambia nini vijana wengine ambao hawapendi kujishughulisha sasa hivi ninavyoongea wako nyumbani wanavuta sigara, lakini nyinyi mpo maeneo haya mnafanya biashara, mnatafuta pesa kwa jasho lenu wenyewe?
Mimi vijana nawashauri tu wapambane, wasijiingize kwenye masuala sijui ya kuvuta bangi wala nini, makundi makundi, no. Ni issue tu ya kujishughulisha na kuteki muda wako kwenye kazi hivyo.
Nani alikushawishi kuja kufanya biashara hii?
Alionishawishi kufanya biashara ni kakangu mimi.
Kaka yako. Tofauti na uuzaji wa nguo, kipi kingine ambacho unaweza kukifanya tofauti na hiki?
Kitu kingine nachoweza kufanya tofauti na biashara labda muziki.
Mziki?
Ndio.
Hebu tuimbie kidogo.
Na mimi natamani nijenge kiota, niishi pamoja na wewe, tena pembezoni tuogope kunguru na mwewe, mi sina pesa wala velosa, ni vipi nitakutunza wewe, mabebi tafadhali.
Okay. Inatosha sana, asante sana.
Asante.
Ushauri kwa vijana wenzio.
Ushauri wangu ni vijana wapambane, waongeze juhudi katika kufanya kazi za kila siku, kama kauli mbiu inavyosema kazi iendelee hivyo.
Huyo anaitwa Hamadi, Hamadi, right?
Yes.
Anaitwa Hamadi ambaye anafanya biashara ya mitumba, lakini licha ya biashara ya nguo anafanya pia muziki. Anasema anajua kuimba, anaweza huyo, anaimba huyo. Asante sana kwa ushirikiano wako.
Okay, thank you.
Haya, bye bye. Tayari nipo na mfanyabiashara mwingine hapa. Heshima yako.
Nzuri.
Nzuri kabisa.
Nzuri kabisa.
Unafanya biashara aina gani?
Mimi nafanya biashara za magauni ya mitumba.
Magauni ya mitumba. Unafahamika kwa jina la nani?
Nafahamika kwa jina Juma Mawani International Makonde, babu kubwa, Ashanti Boxing Club.
Hilo lote ni jina lako hilo.
Ndo hapo juu yani Juma Mawani International Makonde Ashanti Boxing Club.
Changamoto nyingine nyinyi kama wafanyabiashara wa eneo hili ni changamoto ipi?
Changamoto lingine, wafanyabiashara tuna ugumu tu wa wateja. Tuna ugumu na wateja kwa baada ya kuonekana kituo chetu kilikuwepo hapo karibu. Kituo hapa sasa hivi kimehamishwa, gari zinapita kule nyuma. Kwa hiyo zikishapita kule nyuma, ina maana sisi tunakosa wateja kwa sababu kituo kilikuwa hapa mbele ya soko letu. Lakini sasa hivi kituo kimehamishwa, kimepelekwa sehemu tofauti na soko. Kwa hiyo changamoto hiyo ambayo inatuathiri kwa miaka yote kwa sasa hivi, tofauti na miaka ya zamani.
Na bado halijafanyia marekebisho.
Bado haijafanya marekebisho. Na
Neno moja kwa kiongozi ambaye mkuu wa soko la hapa, neno moja kwako unamwambia nini?
mkuu wa soko tunachomwambia sisi wafanyabiashara ambao ni wakongwe wa siku nyingi hapa, ajaribu kuboresha hii mifereji haifunike, manake wateja wetu wengi sana wanavunja miguu. Sana sana asubuhi kipindi cha mnada wanavunja sana miguu, wapo wengi sana majeruhi wa mifereji ambayo ipo kwenye soko hili la Ilala Boma.
Kubwa ni mifereji la soko la Ilala kama ambavyo ametoka kusema mfanyabiashara, natumai mkuu wa soko amepata kulisikia. Asante sana kwa ushirikiano wako.
Asante.
Asante sana. Mtazamaji, tayari tupo na mkuu wa soko la Ilala kwa ajili ya kuja kuzungumza vitu vingi na kuweza kujifunza vitu vingi kama nilivyokuahidi hapo awali. Atatujuza majina yake. Karibu.
Kwa majina naitwa Ramadhani Namaru.
Yes, heshima yako.
Asante sana.
Mnaupiga mwingi sana eneo hili la Ilala sokoni,
Ni kweli tunajitahidi na tunaupiga vizuri kweli.
kama ambavyo Simba wanaupiga mwingi.
Hapana, kama wananchi wanavyoupiga.
Shakugundua wewe upo wapi? Nikajua nimlete mzungu.
Ehe.
Lengo kubwa la kuja hapa leo ni kwa ajili ya kujua utaratibu mzima wa soko la Ilala. Kama kuna mtu mgeni ambaye anakuja hapa, kitu cha kwanza kabisa natakiwa azingatie nini na nini?
Hili soko la Ilala ni soko la Watanzania wote. Kwa hiyo sisi tunapokea wafanyabiashara na wateja kutoka sehemu zote za Tanzania, especially wanakazi wa Dar es Salaam ndo wanaliotumia sana ili soko la Ilala. Unavyoniambia kwamba au unavyoniuliza kwamba labda mfanyabiashara anataka kuingia kwenye soko la Ilala kwa lengo la kupata nafasi ili aweze kufanya biashara. Of course kuna taratibu ambazo tunazipitia au anazipitia ili aweze kupata kizimba au eneo la kufanya biashara. Yeah.
Na utaratibu huo unahusisha mpango mzima wa malipo.
Hapana. Sisi kwa watu ambao tunawakabidhi vizimba, tunaita vizimba, kuna vizimba na vioski na viduka, huwa tunatoa bure kwa wafanyabiashara au wajasiriamali. Kama kuna eneo la kufanya biashara, hakuna payment yoyote ile ambayo inafanyika zaidi ya kupewa mtu bure. Sisi kitu ambacho tunaeni ni ule ushuru ambao analipa mfanyabiashara kwa kila siku.
Baada ya kupata eneo ndipo anatakiwa alipe ushuru.
Yaani baada ya kupata eneo ndipo anapaswa kulipa ushuru.
Na vipi kesi za kuingiliana maeneo, labda kesi ngapi zimefika, labda unampa eneo mtu kizimba chake, akafika mwingine akaweka kizimba?
Kesi tunagawa vizimba kwa utaratibu. Nadhani kila mtu ana namba ya kizimba chake. Kwa hiyo muingiliano sio mkubwa. Kesi unaweza kuipata labda tu mtu kaenda kufanya biashara, labda mwenye eneo hayuko siku hiyo anafanya biashara, anavyokuja mwenye eneo tayari ashaanza kufanya biashara, ina maana inakuwa ni vigumu wewe kutoka kwenye lile eneo. Lakini end of the day tuna solve hizo changamoto na maisha mengine yanaendelea.
Okay. Panapokuwa na utaratibu lazima kuwa kuna watu watibuaji kidogo, wale ambao vichwa vyao vigumu kuelewa. Unajua unaweka utaratibu lakini kuna watu bado wanakuwa waelewi. Lakini jambo kubwa wale watu ambao wanakiuka vile vitu vigezo ambavyo mmeviweka katika, kuna hatua gani ambao mmewachukulia?
Nadhani tunaelewa. Mimi ni meneja wa soko na mazingira ya sokoni nadhani watu wote tunajua. Mazingira ya soko ni mazingira ambayo yani kuna maisha fulani hivi ya sokoni. Bila kuweka bylaws za soko nadhani huwezi kutawala soko. Kwa hiyo kuna sheria ambazo zinamfanya mfanyabiashara au na mlaji aweze kutii au kufanya biashara zake katika mazingira sahihi zaidi. Mfano, kuna lugha za matusi. Sisi sokoni lugha za matusi ni marufuku na tumeweka sheria kabisa. Tukikukuta unatukana matusi, kama una kizimba ina maana tayari umekuwa disqualified. Ina maana tunachukua kizimba chako tunampa mtu mwingine. Tayari umekosa. Kwa hiyo ziko sheria ambazo zinasema kwamba ukipatikana una lugha za matusi sokoni, basi wewe hufai kubakia sokoni.
Ushawahi kwenda kununua nguo maeneo ya soko hili?
Yeah. Mimi niko hapa sokoni na asilimia kubwa nguo ninazovaa nanunuaga hapa hapa sokoni.
Kwa unawapa support wafanya biashara.
Kweli kabisa, nawapa support kubwa sana wafanyabiashara wa soko la Ilala.
Na ushirikiano wenu upoje kati ya uongozi mzima na wafanyabiashara wanawachukuliaje?
Sisi tuna utaratibu mzuri sana wa mawasiliano baina ya wafanyabiashara na mimi kiongozi wa soko, nikiwa na maana meneja. Hapa sokoni tuna utaratibu, tunaishi kwa vitengo. Mfano wauza mitumba. Wauza mitumba ni kitengo ambacho kinajitegemea, kitengo ambacho kina mwenyekiti, katibu na wajumbe. Kwa hiyo information zote za watu wa mitumba, mawasiliano makubwa baina yangu mimi na viongozi wa mitumba. Labda na tangazo na jambo lote na watu wa mitumba la kuwafahamisha, napitia kwa uongozi wa mitumba. Hata changamoto ndogo ndogo ambazo zinahusiana na watu wa mitumba, watu wa kwanza kabisa kupata taarifa wanakuwa wale viongozi. Wanazoziweza kuzitatua wanatatua changamoto. Zile zinazokuwa nje ya uwezo wao ndo zinakuja hapa ofisini kwangu.
Labda mtu anaweza akaogopa kuleta biashara yake akisema kwa usalama, labda watu wengi tunaona wakimaliza biashara zao huwa wanaondoka wakiacha mizigo yao eneo husika la biashara. Sasa ikoje kuhusiana na usalama, ulinzi wa zile bidhaa?
Sisi soko letu lina ulinzi wa kutosha, ulinzi wa raia na mali zao. Kwa hiyo sio rahisi mtu anafanya biashara labda ya mboga mboga, ana kizimba cha mchere, anauza dagaa, alete biashara yake asubuhi, anakaa Chamazi mathalan. Alafu asubuhi analeta biashara, jioni anarudi nayo Chamazi. Hiyo hapana. Hapa sokoni tuna walinzi, kwa hiyo kuna watu ambao wanaacha biashara zao kwenye vizimba na wanakuja siku ya pili biashara zao wanazikuta ziko vizuri zaidi. Pia hapa katikati ya soko kuna baadhi ya stores, hawa wanaofanya pembezoni mwa soko, ikifika jioni wanafunga biashara zao, wanahifadhi hapo stores kwa sababu kuna walinzi. Kwa hiyo tunafanya biashara katika mazingira ya usalama kabisa.
Je, yeah, vijana wanauliza maeneo bado yapo, wazidi kuja katika hivyo vizimba?
Nisiwe muongo, ili soko letu lina capacity ya kuchukua wafanyabiashara 2500. Na leo hii naongea na wewe nina wafanyabiashara zaidi ya 8,000. Kwa hiyo nisiwe muongo, soko limejaa, limejaa kabisa. Kwa hiyo kama mtu anaweza kudhani kama anakuja sasa hivi soko la Ilala akapata kizimba, ni swala la kusadikika hilo.
Kwa hiyo mimi nishakosa nafasi hapa.
Kosa nafasi kabisa, kwa kweli soko limejaa. Lakini niseme tu kuna mpango mzuri kupitia Mheshimiwa Rais wa kuboresha masoko, na hili soko la Ilala liko kwenye mpango wa kuboreshwa. Kwa hiyo likiboreshwa yawezekana ukaja kupata nafasi zikibakia. Kwa hiyo soko linakuja linajengwa soko la kisasa, na tunaashumu kwamba litakuwa na nafasi za kutosha. Kwa hiyo yawezekana inaweza kuwa advantage kwako sasa kuja kupata nafasi ya kufanya biashara kwenye soko la Ilala.
Aha. Katika pita pita huko nikopita nimeona vijana wengi ndio wamekuwa na nafasi, wanafanya biashara vijana wengi kuliko wale wenye rika ya uzee. Unaambia nini vijana ambao hawajishughulishi? Sasa ushauri kutoka kwako.
Unajua asiyefanya kazi na asile. Na kama unavyofahamu vijana ndo taifa la leo. Mimi nawashauri vijana wafanye kazi, wasichague kazi. Unajua vijana wengi of course ni wasomi, wanapenda kazi za ofisini. Yani mtu amefunga tai, yuko benki, yuko wapi, kazi za sokoni wana ignore. Kwa hiyo mimi nawashauri hizi kazi za sokoni zinalipa. Watu wanajenga majumba mazuri, wanaishi maisha mazuri na familia zao kwa kupitia hizi biashara za sokoni. Kwa hiyo mimi nawaomba waje na wajishughulishe na biashara za sokoni, zina manufaa makubwa sana na zinalipa.
Vijana kama ambavyo umetoka kusikia, zinalipa biashara za sokoni. Mimi bwana nilitegemea nije kufanya biashara, lakini sasa kwa sababu umeniambia nafasi imeisha, niendelee kusubiri subiri mpaka wakati ujao, sijui ni mwaka gani huo. Asante sana, nashukuru.
Asante sana.
Ulisema unaitwa
Naitwa Ramadhani Namaru.
AKA bwana, sisi wananchi tuwaga tuna AKA tu.
AKA, acha bwana. AKA yangu bwana mimi ni Namaru tu. Namaru ya. Yeah.
Kwa hiyo sisi ni wananchi. Wanaongoza hao, wanaweza hao.
Mimi ni mwananchi bwana, mimi ni mwananchi kabisa, tena mwananchi wa kindakindaki yani so kabisa.
Acha bwana. Siku wananchi waliopata ushindi fulani hivi uliwapa surprise gani maana au ulikujaje kazini?
Unajua amani ya moyo. Unajua mwananchi wakiwa wameshinda wananipa sana amani ya moyo. Kwa hiyo da unadhani ufanisi uliongezeka siku ile. Wewe ukiwa unafanya kazi una furaha, una amani. Kazi
Ni kama akakumwagilia moyo.
umwagilia moyo.
Asante sana.
Kama ulivyomsikia mkuu wa soko la Ilala amekwenda kukuelezea vitu vingi na usiogope, lakini kwa sasa hivi nafasi kasema zimekwisha, lakini muendelee kusubiri kipindi utaratibu unaendelea kufanyika ndipo muweze kufanya biashara. Vijana msiogope, biashara za sokoni zinalipa. Tunamaliza kwa kusema ili uwe mfanyabiashara kamili, maana yake lazima uwe unaenda eneo husika la biashara. Mimi naitwa Safina Joseph, lakini tunamaliza kama ulivyomsikia mkuu wa soko la Ilala pamoja na wafanyabiashara ambapo wamekwenda kuzungumzia vitu vingi kabisa. Pongezi kwako wewe ambao umetazama kipindi mwanzo mpaka mwisho cha DSJ TV Biz Talk, na pongezi kwako wewe cameraman ambao umesababisha nawezekana kuonekana vizuri kabisa, umeweza kunisikia vizuri kabisa, ni Shabani Luaga. Mimi naitwa Safina Joseph, nikutakie mchana mwema.